Kwenye matokeo yetu hapa, kitu ambacho tumekiona, wanaume walikuwa ni wengi kuliko wanawake. Lakini sababu kubwa ilionekana wanaume kuwa wengi, kama profesa alivyosema, wanaume wanachelewa kuona dalili za ugonjwa zinaonekana mapema zaidi kwa wanaume, na wanaume wanakuwa wengi. Sasa dalili akishakuwa na dalili ya ugonjwa, kipengele cha kuoa kidogo kinakuwa kiko chini. Na kwa wanawake wengi inatokea inachelewa. Kwa hiyo anaweza akaolewa akiwa na ugonjwa lakini asionyeshe ugonjwa. Baada ya kuolewa ndo akaonyesha dalili za ugonjwa, ambayo hiyo mara nyingi kwa wengi inawapelekea hata kupata talaka. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana matokeo ya awali kwenye utafiti wetu wa KUPAA au pilot study KUPAA Results Dissemination. KUPAA ni kuwezeshana kupata uzima. Kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa wagonjwa wa akili, hasa kabisa wale ambao wana magonjwa ya akili sugu kama schizophrenia. Kwa hiyo tuliona ni muhimu na itakuwa vizuri kama tutakaa tutaongea ili kujua mahitaji ya wagonjwa na tuweze kujua ni jinsi gani tunaweza tukatatua. Tunafahamu wako kwenye dawa, anatumia dawa, lakini pia tuliona dawa sawa itatuliza ugonjwa, lakini mgonjwa wetu bado pia anatakiwa na mambo mengine kwenye jamii kama kushiriki kwenye kazi, kushiriki mambo mengine ya jamii na vitu vingine vingi ambavyo mwanadamu anatakiwa awe anafanya pia, hata kazi za nyumbani. Kwa hiyo katika tafiti yetu kwanza tulianza kwa kutafuta, je, kuna uhitaji? Kwa hiyo kwenye kutafiti kama kujua kama kuna uhitaji wa hicho kitu, tuliongea na makundi mbalimbali. Tuliongea na wataalamu wa afya, madaktari, wauguzi, viongozi wa afya serikalini, nikimaanisha Wizara ya Afya, na viongozi wengi wengi, wadau mbalimbali ambao wako kwenye jamii kama vile waganga wa jadi, tiba za kiroho, watu wa tiba ya Kiislamu labda mashehe na wachungaji pia. Na pia tuliwahusisha wale wanaokaa na wagonjwa na ili tujue ni changamoto gani ambazo wanazipata. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo na kujua, tukaona kweli kuna haja. Tukaona tuendelee kujiandaa kufanya hiyo pilot study. Tukawa tumeongea na wagonjwa mmoja mmoja, akiwa yeye mwenyewe peke yake na pia mlezi akiwa mwenyewe kama mwenyewe. Baadaye tukaweka wote kwa pamoja ili kuona kama hivyo wanavyozungumza vinaoana, ili tupate kujua tutaanzia wapi. Baada ya kufanya hivyo tukapata majibu, na baada ya kupata matokeo ya majibu tukaona sasa tuanze kuelimisha kwa kundi kubwa kidogo. Tulianza watu 66 wagonjwa na wauguzaji. Na katika kuchagua wauguzaji au walezi wa wagonjwa tulichagua yule ambaye mgonjwa anaona ni mtu wake wa msaada wa karibu. Kwa hiyo mgonjwa alikuwa na uhuru wa kuchagua aidha rafiki au ndugu wa karibu, shangazi, mtu yote ambaye mgonjwa alikuwa anaona ni mtu wake wa karibu. Akiwa na tatizo anaweza akamwambia na anaweza akawa na msaada wa karibu kwake yeye, na pia kwenye usimamizi wa tiba. Kwenye utafiti wetu tumekuja kugundua kama dawa zinatibu, lakini pia tiba, yani tiba kwa maongezi ambayo yanasaidia, tunasema family psychoeducation, ambayo unamwelimisha mwanafamilia kuhusiana na ugonjwa, ajue ugonjwa ni kitu gani na asione kama ugonjwa ni ugonjwa ukawa mzigo kwake yeye. Magonjwa yapo na binadamu tupo tunaishi, lakini magonjwa yako kwa ajili yetu sisi na sisi tuko kwa ajili yayo. Yaani kila mtu yuko kwenye mazingira. Lakini katika kuingiliana mwingiliano kwenye mazingira kusimzuie mtu kufanya shughuli zake zingine zozote. Kwa hiyo tulikuwa tunataka wafahamu kwanza ugonjwa wa akili ni nini, chanzo chake ni nini, visababishi, na wao pia wenyewe watueleze ugonjwa walianzaje kujua kama wao wamepata wana hilo tatizo mpaka hapo walipofikia. Na pia tulikuwa kwanza tunataka tujue wao wenyewe wanakabilianaje na huo ugonjwa wao pamoja na dawa, lakini katika maisha ya kawaida jinsi gani wanavyokabiliana na hayo magonjwa na changamoto wanazozipata. Kwa hiyo tulikuwa baada ya kupata hiyo, na sisi tukawa tunaeleza jinsi ya jinsi yani Wanatueleza jinsi gani wanavyokabiliana na changamoto kwenye maisha, jinsi gani wanavyotoa mchango kwenye jamii wao wenyewe, jinsi gani wanavyotatua matatizo yao na wanajuaje kama hili ni tatizo. Kwa hiyo tulikuwa na approach nyingi nyingi tu kwenye package nzima ya KUPAA. Tulikuwa tuna matumizi ya dawa, tuna jinsi ya mtu kutambua dalili za ugonjwa, dalili za ugonjwa kujirudia pia tulikuwa tunawaambia, na jinsi ya kuzuia zile dalili, umuhimu wa kushiriki kwenye shughuli za kila siku, umuhimu wa dawa. Ni vitu ambavyo ni kawaida, tumeanza na vitu vya kawaida ambavyo katika maisha ya mwanadamu ni muhimu kuvifanya. Na jinsi ya mtu ambavyo unaweza kujitegemea mwenyewe, walikuwa wanachukuliaje hilo swali. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na maoni, alikuwa na neno lake ambalo anazungumza na jinsi alivyokuwa anaelewa. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, lakini lengo kubwa ni kumrudisha mtu aishi kwenye jamii vizuri, aishi vizuri na ugonjwa wake, ugonjwa usimtawale yeye, yeye atawale ugonjwa. Yaani awe na juu ya uwezo, awe na uwezo wa juu zaidi ya ugonjwa wake. Ni kweli wakati mwingine anaweza akashindwa, lakini kama anashindwa amekwama, atambue ile dalili mapema, hapa nimekwama sasa hivi, natakiwa nichukue hatua gani. Kwa hiyo anaweza akamwambia mlezi, sijisikii vizuri, nadhani nina haja kuonana na mtaalamu wangu kwa msaada zaidi. Au sijisikii vizuri, naomba nisaidie kitu fulani. Aidha nimesijameza dawa zangu siku 3, sasa hivi naanza kusikia tena dalili za ugonjwa, nahitaji msaada wa karibu. Kwa hiyo hiyo tumeifanya na tumeona majibu ambayo yametoka katika baada ya kufanya, niseme nini, analysis, sijui neno gani zuri nitalitumia. Lakini baada ya kufanya tathmini ya hayo yote, ikaonekana kama wengi waliokuwa kwenye kundi la KUPAA, yani kundi la uelimishaji kuwezeshana kupata uzima, ile kurudiwa rudiwa kwa ugonjwa kumepungua, wameweza kushiriki vizuri kwenye kazi, kwenye jamii, na wako wanaendelea vizuri mpaka sasa hivi, na majibu tunapata chanya, tunaendelea kuwasiliana nao, wengine wanatupigia simu, akipata changamoto anapiga simu. Imewapa wagonjwa uhuru ile anapojisikia vibaya kusema na kujiona kama ni mtu wa thamani. Na katika hili samani, katika hii kufanya tuchukua makundi mawili. Kundi moja tuliliweka kama vile hatukulipa package ya KUPAA. Kundi moja tumelipa package ya KUPAA. Kwa hiyo baada ya hapo tukaja kufanya kulinganisha. Tulipolinganisha ndio haya majibu ambayo tulikuwa tunakuja tumepeana leo, imeonekana kundi lililopata KUPAA limefanya vizuri kuliko ile kundi jingine. Na katika tafiti kama mnavyofahamu, hatuwezi kuacha hii kundi ambalo ni la control ambalo tumelichukua tukaliacha kama lilivyo. Na lenyewe pia tumelipa package pia baada ya kumaliza hii ya KUPAA ambayo tulifanya kwa miezi 3.